Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kipindi chetu ni uchumi wa Muislamu, tukiangalia ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuumba huyu binadamu na ndiye aliyomwekea sheria huyu binadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile vitu ambavyo kwamba ameviweka kwa binadamu amemwekea namna gani ya kujitosheleza na namna gani ya kuvipeleka kulingana na mwelekezo wake. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba binadamu na matamanio, kisha yale matamanio hakumwachia rebe kama tunavyosema, yani akamwachia atakavyo afanye, awe atimize matamanio yake, shahawa zake vile apendavyo. La, akamwekea nidhamu na mipangilio ili matamanio yako uyatumie kwa njia ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu, basi ni nikah ama ni hali fulani na hali fulani, namna kuzidhibiti ni vipi, akamwekea Mwenyezi Mungu. Akamfanya binadamu katika maumbile yake ana kitu hasira, pia hakumwachia rebe, hakumwachia moja kwa moja basi aende kulingana na vile ambavyo kwamba yataka, bali akamwekea namna gani ataendesha na namna gani atadhibiti. Ikawa haya mambo ambayo kwamba huenda yakamfanya binadamu akawa ni mbaya ama binadamu akawa ni mwenye kukosa nidhamu, akiyatengeneza na akiyafuatanisha na sheria na akitumia akili, sheria na akili zikawa zita control vitu kama hivi ambavyo kwamba ni maumbile yake, basi vitampelekea katika daraja kubwa na zitampelekea katika radhi za Mwenyezi Mungu na zitamfanya awe ni mtu ambaye kwamba yupata daraja kwa kutumia matamanio yake. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wa fi budhi ahadikum sadaqa, yani mtu akawa atafanya starehe yake ya kimaumbile ya nafsi zake, ya starehe ni jambo ambalo kwamba lau hata masahaba walipoambiwa kwamba mtu akifanya starehe na mke wake ni upata thawabu za sadaka, wakashangaa, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu, mtu atafanya matamanio yake wa yakunu lahu fihi ajr, na apate thawabu ndani yake. Mtume akamwambia naam, kaifa law wadaaha fi haram, hebu vipi lao yeye angeweka haya matamanio yake katika haram, basi kadhalika akiweka katika halali. Hasira zake akazidhibiti na akazipanga na akazifanya kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu inavyotaka, akaziweka katika kutetea haki, akaziweka katika malezi, akaziweka katika kupinga jambo ambalo kwamba lamkasirisha Mwenyezi Mungu. Ile hasira ikazaa ushujaa ambao kwamba ni sifa katika sifa nzuri. Ushujaa ule akautumia katika mambo ya kheri, mambo yanayompendekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itamjalia yeye apande daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Na mfano wa haya pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia binadamu ana umbile, ana tabia ndani ya nafsi yake na ndani ya umbile lake la kibinadamu ya kupenda kumiliki, ya kupenda kuwa na hiki ni miliki changu, hiki ni changu, hii ni miliki yangu, mimi namiliki, mimi niko na kadha wa kadha. Kumuona binadamu kama huyu, nishamuumba na ghariza kama hii, nishamuumba na tabia kama hii, fitra yake, umbile lake ni kupenda kumiliki, basi lazima nimkontroli na lazima nimpangie ratiba ya kuwa wewe ukitaka kumiliki fanya hivi na hivi na hivi, ndio utamiliki kwa usawa na ndio utamiliki kwa halali na ndio utamiliki kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu yaridhia. Na ukitaka kummilikisha mwingine, mmilikishe kwa hivi na hivi na hivi, na mpaka fulani usifikie si zako, mpaka fulani uweze ukafikia ni yako, na sehemu fulani ni halali ukitaka kumiliki na halali ukitaka kutomiliki. Akaekewa binadamu namna ya kumiliki, namna ya kumilikisha, namna ya kukuza mali. Mwenyezi Mungu baada ya kumweka ana umbile la kutaka kumiliki, basi akamwekea vidhibiti namna gani ya kuenda na haya mali na namna gani ya kumiliki na kujidhibiti ili asiwe kama wanyama wanavyoishi katika misitu. Ndio utaambiwa yule binadamu ambaye kwamba hakufuata mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajui sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamjui Mwenyezi Mungu, yeye basi ulaika kal an'ami bal hum adall, wao huishi kama wanyama, bali wao huwa ni waovu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu huishi kama mnyama, matamanio yake atakapo, atakavyo, amtakaye huyatimiza, huyatekeleza. Na wanyama ndio wako hivi, bali binadamu Hufikia kiwango ulaika kal anami bal hum adall, akawa mbaya zaidi kushinda mnyama, akafanya vitendo ambavyo hata mnyama hafanyi. Nini? Amejiachia wazi matamanio yake vile apendavyo na vile atakavyo, kwa jina la freedom, kwa jina la human rights, kwa jina lolote atakaloliita jina zuri, maadamu kitendo ni kiovu kitabaki ni kiovu. Binadamu kama huyu akawa yeye ni muovu zaidi kumshinda mnyama, kwa sababu yeye ana akili, hakuweza kuitumia kumpambanua na kumtofautisha baina yeye na mnyama. Akawa muovu zaidi kushinda mnyama kwa sababu mnyama hakuwekewa sheria ya Mwenyezi Mungu. Huyu binadamu amewekewa sheria ya Mwenyezi Mungu, lakini hakutaka kuifuata. Sasa haya ni katika mambo ambayo kwamba yatuingiza katika uwanja mpana ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ajua zaidi maslaha ya binadamu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Je, Mwenyezi Mungu hajui aliyemuumba? Hajui alichokiumba? Bala, hapana. Mwenyezi Mungu yojua alichokiumba. Mwenyezi Mungu yomjua zaidi binadamu kuwa mtu fulani atammilikisha, kama katika mirathi mfano, na zitakuja zote kwa upana mirathi. Kwa nini Mwenyezi Mungu akampatia fulani fungu hili kubwa zaidi kushinda huyu? Ala ya'lamu man khalaqa. Ndio pale katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akisema abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, nyinyi hamwezi kujua katika baba zenu, katika watoto wenu, katika kizazi chenu, nani atakuwa wa kuwanufaisha nyinyi zaidi. Mwenyezi Mungu yajua zaidi. Ndo akamgawanyia kila mmoja kile kigawanyo chake na akamwekea sheria ya kikamili. Huwezi ukafahamu Mwenyezi Mungu amempangia binadamu vipi ukiangalia nyanja moja, ukiangalia kipembe kimoja, kwamba hapa Mwenyezi Mungu amempatia mwanamke nyingi, mwanamume nyingi, mwanamke amempatia kidogo, basi amemdhulumu kwisha. La, angalia nyanja zote, kuanzia majukumu Mwenyezi Mungu ameyapanga vipi, kisha ndo angalia amemmilikisha vipi, kisha amemrithisha vipi, kisha zatolewa vipi, nani ambaye kwamba ana mzigo zaidi, ndo utajua kwa nini Mwenyezi Mungu akampa mwingine nyingi kushinda huyu mwingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na lile umbile la kibinadamu, basi ndiyo akaenda akampangia namna ya kumiliki na mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaweka ni silahun dhu haddaini, ni silaha ambayo kwamba ina pande mbili, ima ya dhuru ama yanufaisha. Ndio utaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali akaita alkhair, wa innahu lihubbil khairi la shadid, akaita mali ni khairi yakitumika katika mambo mazuri, na pia akayaita mali innama amwalukum wa auladukum fitna. Sasa mali ni baina ya fitna na khair, na hapa wa innahu lihubbil khairi la shadid bimaana nini? Umbile la kibinadamu yuwapenda mali sana. Ili Mwenyezi Mungu kusafisha umbile hili baya na kulinyorosha umbile hili, ndo utamuona akamwekea binadamu kutoa. Kuna kutoa za lazima, kuna kutoa za khiari, kuna kutoa ya kumpatia ambaye kwamba wewe umsimamia. Akaweka ili kumtakasa, atoe kitu ambacho kwamba yokipenda, atoe kitu ambacho kwamba umbile lake ni kwa yeye ataka nini? Jam'un wa man'un. Binadamu yeye ataka kukusanya na kuzuilia. Jamaa malan wa addada, ataka tu kukusanya. Mwenyezi Mungu amemsifu katika aya kadha wa kadha, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Binadamu yeye ataka kukusanya na ataka nini? Kukataza. Lakini akamwekea umbile lako litabakia kwamba wapenda mali, lakini na pia tunakuwekea sheria hii, sehemu fulani ni lazima utoe, kisha sehemu fulani ni khiari, ukitaka utoe, ukitaka usitoe, kupimwa ile imani. Je, ile ya wajibu imekufaa ama hii ya sunna utaiweza kuitekeleza? Kisha akaekewa pia na mali yatakuja tena, yaweza kuja mengi, yaweza kuja mazuri zaidi, lakini hufai kuyachukua. Kwa nini? Si halali yako. Mali ya mwingine usiyachukue, si halali yako. Mirathi kuna kiwango fulani peke yake ni chako, kilobaki kiwache. Je, hili umbile lake binadamu litaweza kutakasika na litaweza kunyooka kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu Waislamu, tukiangalia uchumi wa Muislamu, tuangalia mafungamano ya mali na maumbile ya kibinadamu. Je, vipi Uislamu umeenda kumnyoosha huyu binadamu akamweka Ama ukamweka katika hali ambayo kwamba itafanya mali yasiwe ni sababu ya ugomvi baina yeye na binadamu mwingine, yasiwe ni sababu ya yeye kufanya ufisadi katika ardhi, yasiwe ni sababu ya yeye kufanya dhulma katika ardhi, bali awe ni mtu ambaye kwamba atamiliki kwa njia ya halali na atatoa katika njia nzuri na atayakuza mali kwa namna nzuri. Haya ndo katika ambayo kwamba tutazidi kuyaangalia katika vipindi vinavyokuja mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika ambapo kwamba yenye kusikia mazuri na kuyafuata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.